Nikiwa na kofia mbili ya mwanasheria na pia mwanasiasa. Mimi ni mwanasiasa na kiongozi wa chama ya PLP, People's Liberation Party kule Kenya. Lakini ile imenileta hapa leo ni kuungana na wenzangu wa East Africa Law Society kuja kutazama kesi ya wakili mwenzetu na mwanasiasa mwenzangu Tundu Lissu. Pia tuko na wengine hawako hapa. Walifika wakati mlikuwa mnapigwa na polisi na wananchi wanapigwa na polisi hapa nje ya mahakama, wakarudi. Tulikuwa na watu kutoka Amnesty, tulikuwa na mwakilishi wa Law Society ya Kenya na wengine wengi ambao sitaweza kutaja sababu sasa ndio tunaenda kujiunga nao tuwaone wote. Tuko hapa kama pia wananchi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, jumuiya ambayo imeapa kuzingatia mambo ya kisheria, rule of law, ambayo imeapa kuzingatia demokrasia. Lakini ile tunaona kwa nchi zetu za jumuiya, Kenya, Uganda na Tanzania, ni viongozi wakikanyanga sheria zetu na kukanyanga haki za kibinadamu za wananchi wake. Kotini nimeshangaa ya kwamba Tundu Lissu hakuletwa. Mahakama yaendelea kimtandao, mashtaka ni yale serious kabisa, ni yale ambayo haina dhamana, no bail. Ni yale ambayo ukipatikana na makosa utapatiwa ile adhabu kali kabisa. Kesi ya aina hiyo haiwezi kuendelea kwa mtandao. Lakini na ndivyo mawakili wa Tundu Lissu wamepinga vikali, na Tundu Lissu mwenyewe amekataa kuhudhuria kesi kwa mtandao. Sasa tutangojea koti ikate hiyo kesi kusema kama tutaendelea kwa mtandao au physical hearing. Mimi nataka kuambia viongozi wetu wa Afrika Mashariki, inaonekana muungano wa jumuiya si wa kusaidia wananchi, munajisaidia kudhulumu haki za kibinadamu za wananchi. Tunawapatia notisi. Sisi kama wananchi wa jumuiya pia tutaungana kukataa katakata kuacha haki zetu kudhulumiwa ovyo. Tuna kudemand, tunadai ya kwamba nchi zetu zote zizingatie mfumo wa kisheria, zisimamie haki zetu za kibinadamu. Na sababu tunajua Tanzania iko na uchaguzi mwezi wa 10, inaonekana serikali ya CCM inataka kutaabisha Tundu Lissu ambaye ndiye anaongoza ile chama kubwa zaidi hapa Tanzania, ndivyo waondoe upinzani na waweze kuvuka bila kupingwa. Hiyo sio demokrasia. Kama wako na uhakika wananchi wa Tanzania wamesimama na wao, Tume la Uchaguzi la Tanzania iondoe hiyo kusema imeondoa Chadema kwa dhamana ya zile vile vyama vitahudhuria uchaguzi. Na serikali ya Tanzania ifungue mazungumzo. Yale Tundu Lissu na Chadema yanauliza ni ya muhimu zaidi. Lazima uchaguzi ufanyike na uwazi na kwa njia ya usawa, sio chama moja kuweka masharti ambayo inawapatia kipaumbele na ndivyo washinde bila kuchaguliwa na wananchi. Sisi tunaheshimu wale wako kwa madaraka, lakini pia waheshimu wananchi. Nimesoma nikiwa hapo kotini katiba ya Tanzania inasema kama katiba ya Kenya na ya Uganda ya kwamba ushukani, sovereignty belongs to the people. Kila mtu amekalia kiti kubwa ajue amekalia hapo kwa sababu mwananchi amempatia hizo nguvu Na mwananchi anaweza kuziondoa. Hizo nguvu sio za kupigapiga na kuua wananchi ovyo. Ni nguvu za kutunza wananchi na Tanzania na jumuiya, nchi zote za jumuiya, na kuona haki imetendeka kwa wote. Sisi tunaomba amani katika kusimamia sheria na haki za kila mtu. Haiwezi kuwa ni amani ya viongozi peke yake. Ni amani kwa kila mtu wa jumuiya, kama ni Tanzania kwa kila Mtanzania, kama ni Kenya kwa kila Mkenya, kama ni Uganda kwa kila mwananchi wa Uganda. Hiyo ndio tunaendelea kudai na tutasimamia, sababu tusiposimamia kama sisi wananchi, nani mwingine? Sisi wananchi ndio tulipigana na wabeberu na ndio tutapigana na ukoloni mamboleo unaletwa na viongozi wako na rangi kama yetu, lakini roho zao ni ukoloni tupu.